Miaka nenda miaka rudi, kikosi cha polisi kimeshikilia nafasi ya kwanza, sio kwa mazuri bali katika ufisadi. Na sasa baada ya wakuu wake wapatao 1364 kupigwa msasa, tume ya huduma ya polisi nchini imepasua mbarika.
We have very serious revelations. I'm looking at an officer who, after investigations in the last 13 months, has had M-Pesa transactions that relate to his work as a police officer amounting to 7.7 million shillings. We even have an officer who is a constable working at a weighbridge and who has posted 3.1 million shillings within 3 months when we did carry out the investigations.
Tofauti na mwenendo wa awali ambapo polisi walipokea mlungula ana kwa ana, sasa rushwa inapokelewa kupitia teknolojia katika mfumo unaoshirikisha wakuu wa polisi na wadogo ambao wanapokea na kusambaza. Kitengo kinachoongoza ni kile cha trafiki ambacho kitaanza kupigwa msasa mara moja.
Lakini tutaanza na kitengo cha trafiki, manake kimetutishia. Kwa haya matokeo tumeona kwamba ni kitengo ambacho itabidi tukifanyie uchunguzi wa kwanza, kwa sababu ni idara ya polisi ambayo ya trafiki imeleta jina baya kwa maafisa wote.
It also emerged that most M-Pesa kiosks within and around police stations are either owned or contracted by police officers for purposes of facilitating direct money transfers in order to cover their trucks.
Haya yalijiri wakati ambapo tume hiyo ilitangaza kupigwa kalamu kwa maafisa waliokuwa wakuu katika idara ya polisi wapatao 63, akiwemo aliyekuwa msemaji wa polisi wa utawala Masoud Mwinyi. Hatma 29 wengine itajulikana katika wiki mbili zijazo. Lakini je, ni 8% tu ya wale waliopigwa kalamu kutoka kwa idara ya polisi ndio wanaoletea kitengo hicho muhimu serikalini jina baya?
Na ni pia inaashiria kwamba wale maafisa ambao wanafanya jina baya kwa idara ya polisi ni wachache, lakini ndio hao wachache ambao wanadororesha kazi.
Maafisa hao walipatikana na mashtaka kama vile kupokea mlungula, kukiuka haki za kibinadamu, ulanguzi wa binadamu na kupeana vyeti ghushi vya masomo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.